Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? E bwana, kama kawaida kazi yangu ni kukuletea zile ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti zote unakutana nazo hapa. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Sasa leo hii bwana, nakuletea hii hapa ambayo kwa leo bwana ndio ambayo ime take over. Hii ni update ambayo bwana ime happen siku hii ya leo. Nazungumzia Novemba 5, 2019 ambapo mkurugenzi wa WCB yani Wasafi Classic Baby, hapa namzungumzia Nasibu Abdul yani Diamond Platnumz, ni kwamba amechangia shilingi milioni 20 kwa ajili ya upasuaji wa moyo kwa watoto 10 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Huku wasanii walio ndani na nje ya kampuni na wadau wakichangia shilingi milioni 60 kwa ajili tu ya kusapoti upasuaji wa moyo katika taasisi hiyo ambayo ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete yani JKCI. So ni kwamba hii ilikuwa ni charity work, yani hii ilikuwa ni ile katika swala zima la kusaidia jamii au kutoa misaada ambapo WCB yani hapa namzungumzia Diamond Platnumz na watu wengine maarufu waliongozana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hapa namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, katika ziara hiyo katika hospitali kwa ajili ya kutoa michango kama hiyo na kusikiliza matatizo ambayo wanakutana nayo hapo hospitalini. So ni kwamba fedha hizo zimepatikana baada ya kampuni ya WCB kuchangia kiasi cha shilingi milioni 80 kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. So ni kwamba watoto hao wanatimiza idadi ya watoto 90 watakaofanyiwa upasuaji kufikia Disemba na kuvuka idadi ya ahadi aliyoiweka Makonda ya watoto 60 waliotoka katika familia duni kupatiwa matibabu hayo kuanzia Juni 24 hadi Disemba mwaka huu 2019. Sasa akizungumza baada ya kutembelea wodi za watoto na vyumba vya upasuaji siku ya leo Jumanne Novemba 5, 2019, Diamond Platnumz amesema kwamba alipanga kusaidia watoto 10 na tayari ameshalipa shilingi milioni 10 kama kianzio kwa watoto watano na wiki ijayo atatoa kwa wengine watano. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amesema, na pia vile vile alisikika akisema kwamba nimepita katika wodi mbalimbali, kwa kweli nimeumia sana, watoto wanaumwa na wazazi wao wana hali duni, ni ngumu kudumu ni ngumu kumudu gharama hizi za matibabu. Kupitia kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM tumeweza kuzungumza na Mheshimiwa Paul Makonda na akaeleza hali halisi. Mimi nilishangaa, wasanii wenzangu pia wakachanga. Mimi nilichanga na wasanii wenzangu nao pia wakachanga. Kupitia kipindi hicho tukawapa michango mingi kutoka kwa wasanii wa ndani ya Tanzania na wengine waliopo nje ya Tanzania. So hii hapa ni au yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz, alikuwa anazungumzia kuhusiana na ile interview ambayo ilifanyika ambapo mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alifanya interview katika kipindi cha Block 89 ambapo alifunguka kuhusiana na hizo changamoto ambazo zinakabili watoto pale katika hospitali ya taasisi ya Kikwete pale hospitalini na kuhusiana na jinsi watoto wanapopata tabu hususan wale ambao wapo katika hali duni, na hicho kitu ndo kilichomgusa zaidi Diamond Platnumz akaamua kujitolea kuchangia, na hiyo haikumgusa yeye peke yake bali pia iligusa baadhi ya wasanii wengine waliopo ndani ya Tanzania na waliopo nje ya Tanzania, wakaamua kuchanga kwa ajili ya kutoa msaada. Pia vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amesema kwamba tangu atoe ahadi yake leo ni mara ya 5 anafika JKCI na tayari amesha Timiza kwa watoto 40 na wengine 10 wanafanyiwa upasuaji mapema wiki hii na wiki ijayo. Mkurugenzi mtendaji wa JKCI, nikisema JKCI hapa nazungumzia ile taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, ni kwamba amesema kwamba taasisi hiyo ina watoto 512 wanaohitaji upasuaji kwa sasa, na pia vile vile wengi wao wapo majumbani. Naam, alisikika akisema kwamba wanaumwa na wanahitaji msaada wa haraka. Hatuwezi kuweka hapa wote, hatuna nafasi. Kwa sasa tunao watoto 27 ambao wanaendelea kupokea huduma za upasuaji. Tatizo ni kubwa, kwani kila watoto 100 wanaozaliwa na tatizo la moyo, kila watoto wa 100 wanazaliwa na tatizo la moyo, na kwa takwimu za mwaka 2018 walizaliwa watoto milioni 2. Hivyo basi kufanya jumla ya watoto 13,000 kuhitaji huduma ya upasuaji, alisema Profesa Janabi wa kitengo cha JKCI, ambapo ndipo alifunguka hali hiyo halisi ambayo iliyopo kwa wakati huu hapo hospitalini. Pia vile vile katika ziara hiyo basi moja kwa moja Diamond Platnumz, wasanii wengine wa kutoka Tanzania pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda walikutana na baadhi ya madaktari, ambapo pia vile vile walikutana na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto ambaye anahudumia wagonjwa waliolazwa katika chumba cha uuguzi maalum yani ICU, anayefahamika kwa jina la Vivian Mlawi, ambaye alikuwa akiwaelezea jambo mkuu alikuwa akiwaeleza mambo mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo wanakabiliana navyo. Alikuwa anaeleza kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na mkurugenzi wa WCB mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine kutoka katika lebo hiyo kama vile Lava Lava, ambapo picha zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikionyesha tukio hilo kwa ujumla. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo Novemba 5, 2019, mwaka huu 2019, kuanzia asubuhi mpaka mchana. Hiki ni kitu positive na ni kitu kizuri sana kwa ajili ya kuchangia na kuchochea huduma za kiafya. Kama unavyofahamu ni kwamba kama jinsi vile Profesa Janabi alivyosema kwamba ni watoto wengi sana wanahitaji upasuaji, lakini hali za wazazi ni duni, hivyo basi wanahitaji msaada kama hivi ulivyotolewa na Diamond Platnumz akishirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ajili tu ya kutatua tatizo hili ambalo linawakabili zaidi watu wengi. Hapa nazungumzia watoto wengi ambao wanazaliwa Tanzania, kama alivyotaja kwamba kwa takwimu zinavyoonyesha kwa mwaka 2018 walizaliwa watoto milioni 2, hivyo basi kufanya jumla ya watoto 13,000 kuhitaji huduma za upasuaji. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo zina happen upande wa East Africa, Afrika, Tanzania na duniani kwa ujumla. Cha msingi ni kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram, ni follow pale, na pia vile vile usisahau kusubscribe. Your boy is out.
Pablo Advertisers tunafanya matangazo, yani voice over ya aina zote,
Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.